Poa. Unajua toka utoke chuo hujaonana na demu wako.
Ah, of course. Yaani unajua tangu nitoke chuo mimi sijaonana na demu yeye.
Ah, sema nini yule pale. Ila sasa yule demu anaomba hela kishenzi.
Ah, sasa hivi anaomba hela.
Eh, mwanangu.
Sasa sikia, mimi kama unaweza muite aje hapa. Mimi aweze akala mia yangu hata hii, hata moja.
Ah. Kwa hiyo nikamuite au nimuite tu aje hivi au nikamfuate?
Mfate.
Eh, kipenzi.
Ah, mpenzi mambo.
Safi vipi?
Of course ndio mle.
Oa, ngoja ngoja nijiendee hivi.
Eh. Aya, fresh, haina noma. Mambo.
Poa, nilikumisi.
Ah, hata mimi how are you this for everything that to there nilikumisi sana mpenzi wangu.
Ah, kwa ulikuwa chuo.
Nilikuwa chuo, nilikuwa nasomea masuala ya udaktari afya. Yeah.
Ah.
Mm.
Yaani hapa nilikuwa napita pita na njia kishenzi. Yaani nipe hata hela tu nikale chips yani.
Chips. Unajua ukija kwenye mfumo wa biological things in the food production, the chips ni mbaya sana kwenye mwili wa binadamu kwa sababu zile zinasababisha maradhi mwilini, ambapo panatokea yale maradhi, kuna mafuta yale, mafuta ya chips inaenda kuathiri mishipa ya moyo, ndani ya moyo lile figo linasababisha kuvunjika na kupooza, inasababisha kutopata mtoto kwa wakati. Kwa hiyo mimi siwezi nikakusababishia madhara.
Ah, sawa. Waona nishauri ndio nini?
Ah, hapo cha kufanya kuna pale kwenu kuna miti ya maembe, unaangua tu maembe unakula, maisha yanaendelea.
Ah, sawa basi sawa. Kuna kigauni pale nimekiona kizuri.
Ukija kwenye upande wa mavazi, mavazi yale ya sasa hivi yanatengenezwa kwenye viwanda. Kwa hiyo sasa ukiangalia viwanda vile vina kemikali, wanawekea kemikali kwenye viwanda na nini na nini, mafuta yale, ukija kuvaa inakusababishia upele ambao kwenye maisha yako hautatibika kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi nikakupa hela ukaenda kununua gauni lile ukaja ukanauma baadaye kwamba ninaumwa na washwa. Hiyo ni jambo ambalo haliwezekani kwenye biolojia, lakini biological things.
Aya, basi sawa. Basi tufanye hivi. Nipe buku, nikanunue vocha. Ili nikienda nyumbani tuwasiliane. Maana
Vocha. Unajua kwenye vocha pale, vocha zinasababisha kansa ya ngozi. Na ukipata kansa hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu ukinunua vocha pale unapokuangua na kidole, kidole kinasababisha kansa ambayo haiwezi kutibika kwenye maisha yako. Unapokuja kupata madhara ya damu, msongo wa damu na mawazo yanajiunganisha pamoja na kusababishia shida. How are you this? Umenielewa?
Kwa hiyo ulikuwa umeenda kusomea udaktari.
Mimi nimesomea udaktari na ndio maana najua kila kitu kuhusu udaktari.
Oa, vipi?
Ah, fresh.
Amekubali?
Nimeongea naye baba.
Ah, mwanangu huyo demu anabatua hela. Najua hapo umeshamuonga kama teni babu. Pole.
Mimi ni muonge la yangu. Yaani mimi nisome niwe msomi alafu ni muonge hajala hata mia msela.
Ajala hata mia.
Eh, si twende zetu ni leo nikutoe out kidogo.
Au sio?
Eh, twende.
Haina.
Eh, ndo nimefika hapa uliponielekeza.
Sasa angalia hapo kwenye mkono wako wa kushoto. Kuna msichana mweupe mzuri amesimama, akupe huo mzigo. Amebeba kamzigo keupe, akupe huo mzigo uje nao.
Unajua bosi, mimi sikuelewi. Yaani unaponiambia mkono wa kushoto alafu unaniambia kuna mtu amesimama mkono wa kushoto, mimi sielewi kwa sababu mimi nikiangalia kwenye mkono hapa sioni chochote.
Unielewi nini wakati kuna huyo msichana ambaye yuko mkono wako wa kushoto akupe huo mzigo uniletee?
Sasa mkono wa kushoto kivipi bosi, mbona sikuelewi? Cheki. Cheki, hamna mtu bana. Mkono wa kushoto si ndio huu hapa? Mimi sioni chochote bana.
Hivi unajua nimetumia gharama kubwa sana. Yaani mimi nakuelekeza wewe afu unajifanya chizi, si ndio?
Ah, bana mimi bana hizi kazi zingine zimenishinda bana. Achana nayo sasa.